Alice Kanana ambaye sasa ni mkulima na mchuuzi ana majukumu mengi. Nyumbani anawatunza nyanya na babu yake ambao waliwachwa kama walezi wao tokea akiwa mtoto mchanga. Sasa amekomaa sio tu kimwili bali pia kimawazo. Ametumia rasilimali za marehemu wazazi wake kukuza vyakula anavyouza sokoni kulisha familia. Ana wingi wa shukrani kwa jamii iliyomdhamini na bila shaka taasisi iliyomshika mkono. John Mwenda mwenye umri wa miaka 22 alifiwa na wazazi wake akiwa na miaka 15. Hii leo sio mtoto tena bali kiongozi wa familia yake. Anafurahia kazi yake ya umekanika wa pikipiki. Kazi hii inakimu mahitaji yake na ya ndugu zake 6.
Kama miaka 3 ijayo mimi nitakuwa mbele, nitakuwa yaani nimeenda step nyingine.
Ndiyo taswira ya mayatima wengi ambao wamekataa kudhalilishwa na jamii na badala yake kujitwika majukumu ya marehemu wazazi wao. Taasisi ya Zoe Kenya inawajibikia mayatima pindi wanaachwa na wazazi, kuwawezesha kustahimili uyatima.
Wanapomaliza vocational trainings tunawapatia startup kits. Wale wanataka kulima tunawapatia tools na other seedlings ili waanze.
Na wanaonufaika na mpango huu hasa nyakati hizi za COVID-19 na magumu ya kiuchumi wana mengi ya kusimulia.
Nashughulikia watoto watatu, wawili, mmoja wangu na wawili my sister and my brother.
Ningetaka kuambia wasichana walio kama mahali nilipokuwa, kwa ile situation nilipokuwa hapo kitambo. Kama kuna msichana alio hapo, asiende kuenda kutafuta mwanaume huko ili eti ili amsaidie.
Joy Mukiri mwenye umri wa miaka 18 hivi sasa yu darasani, ila kwa upande mwingine anawazia majukumu ya kuyakimu mahitaji ya ndugu zake watatu.
Nikienda nyumbani, naenda natengeneza mayai zangu, natoka nazo, alafu hapo kwa barabara napika chips na samosa na naendelea.
Kwa kweli hii siyo jinsi bora ya watoto kuishi, hususan wakilea watoto wenzao. Lakini mayatima hawa wanawapa matumaini makubwa wenzao, wakitazamia mengi ya siku za usoni. Charity Mwangi, NTV.
Yeyote.